Ndugu zanguni, kuna mambo katika dunia ambapo tunapowalea vijana ni vema kuwafunza. Lazima tufunze wana wetu maadili, manake ujanja, kiburi na ugilba ni mambo hatari katika maisha ya sasa. Katika kijiji kimoja kulitokea kijana mmoja ambaye aliitwa Shihukwa. Shihukwa huyo alizaliwa kama watoto wengine tu, lakini alipofikia umri wa miaka 15 alianza tabia za ujanja, akawa mwizi, akawa mtu ambaye hana heshima hata kwa watu ambao wanamzidi kwa umri. Akaanza kuwa na mazoea. Nimewaambia mara si moja kwamba mazoea yana tabu. Wakati wa jioni, watu walipoenda kulala kupumzika baada ya kazi ngumu mchana kutwa, Shihukwa alikuwa anaenda kulala ifikapo majira ya usiku wa manane. Usiku wa manane tunasema ni usiku mkuu, yaani watu wote wamelala, kule nje ni giza. Labda sauti ambazo utasikia ni wale jogoo ambao wanaanza kuwika majira ya saa 8 za usiku. Wakati huo Shihukwa ataanza kulia, simba, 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 jamani simba! Watu wanaamka wanakimbia huko, kwenda kufika huko wanapata hamna simba, hamna chochote. Yaani nia yake ni kuwasumbua wasiweze kulala. Watu wanarudi manyumbani wamekasirika, wakianza kumlaani. Baada ya siku 2 utamsikia pia akilia usiku, chui, jamani, kuna mnyama ananimaliza, chui. Watu wanaamka, wengine wana magongo, wengine wana rungu, wengine wana mishale, wengine wana upanga mkononi, wengine hata wana mawe. Kukimbia kule wanapata hamna chochote. Aliendelea na hizi tabia, akaendelea nazo, lakini siku moja watu walishakuwa wamechoka na yeye, akaanza kulia, simba, jamani, simba, simba mla watu, simba ananirarua. Na kwa sababu watu walikuwa wamemzoea, walisema hayo ni mazoea tu, lakini ukweli ni kwamba usiku huo alikuwa amevamiwa na nani? Na simba. Tena shara saa 12 asubuhi, mamake alipoenda kumwamsha ile akakame ng'ombe, amwandalie chai aende shuleni, alikutana na kichwa chake mlangoni, mguu mmoja uko pale, na sehemu ya matumbo pia ilikuwa imemwagika tu pale, lakini vipande vingine vya nyama vilikuwa vimeliwa. Ikawa kwamba ni ukweli kwamba Shihukwa alikuwa ameliwa na nani? Na simba. Kumbuka alikuwa amezoea kuwadanganya na kuwahadaa watu kwamba amevamiwa na wanyama, amevamiwa na majambazi. Watu wakaona yale ni mazoea yao tu. Kwa hivyo rafiki yangu, nakuambia mazoea yana tabu. Usiwe mtu wa kuanza kufanya mchezo mchezo ukifanyia wenzio ukidhani kwamba wanafurahi. Ona jinsi Shihukwa alivyoumia, ona vile ambapo anakufa.
Sasa ikawa kwamba amewaletea majirani pamoja na wazazi wake shida. Usiwe kama Shihukwa. Hizi ni stories za Daddy na Moving Pictures Kenya. You can like, you can share and subscribe. Jina langu ni Mwalimu Ambrose. Asante.